Oh yeah. Nakubaliana na Yankila Msodoki anapokuambia ya kwamba muziki kufanya nao ni mziki. Ndiyo, tukubali ya kwamba muziki ni biashara, muziki ni ajira, muziki ni elimu na muziki ni burudani. Leo toka Rock City Mwanza namleta kwenu Makolele.
Yeah, vile wanavaa buti tuone, vile wanakaa uchi tubonye, vile tunamwomba Mungu kidone, ili Baba ashuke atuponye. Yo yo, my name is Makolele Blackman, ni artist, msanii wa kizazi kipya kutokea Rock City Mwanza. Yo, natambulisha nyimbo yangu mpya audio pamoja na video. Audio amefanya Shivo Studio Bro Rocks, na pia mchongo mzima wa video amesimamia director Saimako, the best director East Africa. Ya production yake pia nayo ni pale pale Bro Rocks ndo amesimamia mchongo mzima mpaka project yangu nzima ikakamilika.
Oh, Black man yo. Street International Rocco. Fanya kama una go dance. I'm the pitch international vocal.
Kitu kinachoibeba kazi yangu mimi, style inayofanya ni tofauti, video idea ni tofauti, ni tofauti kabisa na ukiangalia video nyingi zinazotoka.
Makwa
Ya hiyo ni kitu kimoja kikubwa ambacho kitaibeba kazi yangu, na pia nimefanya vizuri, producer kafanya vizuri, pia director ni mbunifu. Mle ndani ukiangalia video unaona kabisa ina ladha tofauti na video ni kali, ina ubunifu wa hali ya juu sana.
Makwa come back. Nenda kama unakata kona, bonyea kidogo kama una sangarai. Uwanjani watu wakikuona, chini kama kobe, yani kauna delay. You are kukufungulia
Ya kitu kikubwa ambacho watu hawajui ni kwamba mimi na Shivo ni mapartner. Alafu mimi na
Mapati na kivipi?
Shivo ni watu ambao tunafanya kazi zetu, yani kwa siku naweza nikasema ni watu ambao tunafanya kazi pamoja kwa kushirikiana, sio kwenye kuproduce, sio kwenye mimi kuimba, sio kwenye kushauriana katika kazi zetu za mziki.
Ndio najua na maana.
Ukiachana na mziki mpaka maisha tunashauriana.
Maana yake
Ndio maana unaona kila Shivo alipo nipo.
una kazi
Kama ulivyosema kwamba tulikuwa BM, sasa hivi Shivo yuko Blue Rocks na mimi niko naye Blue Rocks. Ya sio kwamba yani ni kwa sababu tu ya ushirikiano wangu mimi na yeye kufanya kazi nzuri, na pia ni producer ambaye nimemzoea kiufupi. No, nimefanya project nyingi na watu wengi. Nimefanya project na Daydream, sema bado haijatoka. Nimefanya project na Priscilla, nimefanya project na Yogo, sawa. Ni maproducer wengi nimefanya nao.
zote hazijatoka.
Support ya nguvu, support napata kubwa, lakini ile support ya kupata mtu sahihi wa kunisimamia ili kunifikisha sehemu bado haijapatikana. Mimi nadhani mziki wangu nafanya mziki mzuri, ni msanii mzuri, nafanya mashairi mazuri na ni mbunifu pia. Kwa hiyo nikipata vitu kama hivyo, support kubwa ya kunipeleka sehemu, naamini hakuna kinachoshindikana. Management tayari kuna brothers ambao wanakubali uwezo wangu, kipaji changu, wamekubali, wameniamini, na sema bado hatujaingia kwenye kazi, lakini process zipo. Hivi karibuni wataona nyimbo, ukiachana na hii nyimbo Go Down, hizi zinazokuja nyuma mtaona tunafanya nao kazi, kwa sababu tuko kwenye mchakato huo wa mikataba na vitu vingine.
download.
Tell me why you my ice cream, you my chocolate mama, you my woman, you my woman. Yeah, yeah.
Kwenye video bwana, kitu ambacho kilinifurahisha ni kwamba sikutegemea kama kuna watu, yani location kwanza ilikuwa na watu kibao ambao wengine hata sikutegemea kama watakuwepo location, waliacha kazi zao, sababu nakumbuka tumeshuti nyimbo ilikuwa ni Alhamisi.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo mtu kuacha kazi zake, kukufata wewe, kuja kukupa company location. Niliwaona washikaji zangu wengi, wengine tulikuwa tumepotezana, ila nilipowapa taarifa kwamba na shoot video walitoka, walijitoa sana. Hata madansa unaowaona mle ndani ni madansa wa mtaani kwangu, Scorpion Crew. Kwa hiyo walikuja na wenyewe kwa shangwe wakasema, bwana tunataka tuumize humu ndani. Kwa hiyo kitu ambacho kilinifurahisha mimi ni kwamba ile video ilikuwa kwanza na baraka, sababu kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kwenye support anapatikana mtu wa kukisupport. Producer siku zote huwa anamiliki biti, biti ni ya kwake. Sababu kama ni nyimbo, mimi ndo mmiliki wa nyimbo. Sasa kama nyimbo inatumika sehemu afu mimi sijui, afu producer labda producer ametoa nyimbo yangu bila makubaliano yoyote, hiyo inakuwa sio poa na haipendezi. Ya Watanzania tu wanastahili kuitazama video yangu, kuzidi kuitafuta nyimbo yangu, pia sapoti ya kama ma DJ, media na watu wengine wadau wa mziki. Yani nahitaji sapoti kama hiyo ili Go Down iende. Unajua uwezi ukakaa na nyimbo labda unasikiliza wewe tu na wanao kitaa, tunazidi kuiplay pale studio, watu wanasikiliza, afu ndo tunaona kama Go Down ni kubwa. No, inatakiwa ifike sehemu watu wakubali, wakubali kwamba Go Down kweli ni kubwa. So nahitaji sana support kwa Watanzania ili Go Down iwe kubwa. Ya unaweza ukaingia kwenye akaunti yangu ya YouTube pale Makolele Blackman, kwa chini pale kuna namba zangu unaweza ukapata. Pia Instagram, pia pale kwenye Instagram account yangu pale kwenye bio kuna namba zangu pia. Ya, au unaweza mimi najibu DM kila mtu namjibu. Ukija Messenger namjibu kila mtu. Kwa hiyo ni hivyo, yani kama mtu anataka booking anaweza akanicheki kwa staili hiyo.
Asante kwa hayo mafupi na machache ambayo umeweza kuyafahamu toka kwa Makolele. Ni time yako kumsupport na kumsogeza pale ambapo anahitaji kufika. So mwingine naitwa Baba Star, ukurasa wangu wa Instagram ni baba_star001. Usiache kufollow hapo, na kama hauja subscribe, subscribe katika channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia yale mazuri yanayotokea hapa BM Online TV. Na nyuma ya kamera nilikuwa naye chawa wangu wa nguvu, mwite J Star Jimmy.